Hundreds of years, the Maasais have handcrafted jewelry using beadwork recording the whole of Maasai culture, embodying beauty, traditions, and warriorhood. Maasai tribe is known all over the world for its traditional homemade bead jewelry. The colorful necklaces and bracelets carry deeper meaning more than just beautification among the Maasais. My visit to a tiny village of Loyangalani, sandwiched in the shrubs of Kajiado County, we find elderly women busy translating the art into bead products. Today we are in Oloyangalani village in Kajiado County, trying to trace the art skill among the Maasai. This bead art is inherited among the Maasai community and transferable from one generation to the other. According to the Maasai customs, it is considered the duty of every Maasai woman to learn jewelry making craft.
Na mimi nafanya hii kazi ya ushanga tangu utoto yangu, fundishwa na wazazi wangu. Mimi nimefundishwa na wazazi. Alafu ni mavazi, ni vitu tunapenda sana, marembo ambayo tunapenda sisi sana hii, kwa sababu mama anaanza kufundisha msichana kushona ile ya kijana, anashona ya msichana. Kwa hivyo iko tofauti. Hatushoni kijana hizi vaa ya msichana, kivaa kama hii, hii ni ya wasichana. Mwanaume akivaa hii, kila mtu anajua tu mtu ana kasoro.
Young girls are introduced to the art as early as 7 years, making them experts in beadwork as they grow up.
Usually she starts being taught the beading when she's around 10 years of age. Then from there she's taught how to make various beads, the beads for the girls and the beads for the boys. Then from there usually she can start making the ones for hands, the beads for hands. Then that is for the necklaces, that is for legs.
The sizes and number of beaded necklaces one puts on comes with social status in the society. Individuals of high social standing in the Maasai land wear more colorful and intricate jewelry. Nailantei says the treasured beads have honor attached to it. For instance, unmarried Maasai girls often wear a large flat beaded disc of jewelry, while a married woman will wear a very elaborate and heavy beaded necklace around her neck. For the Morans and teenage girls, dress in special kind of bracelets called emonyorich. Mostly the beads are used in cultural practices such as weddings, rituals, and when attending cultural events, giving reasons why you won't attend certain ceremonies unless you have the identification beads.
Tuna mashanga kadhaa yenye inavaliwa wakati in different times. Kuna ile shanga inavaliwa wakati msichana na kijana wakiwa wameshamaliza kutahiriwa, wanavalishwa hiyo, wanawekwa hapa kwa shingo, unavaa kwa shingo after circumcision, na inaitwa emonyori. Emonyori? Inaitwa emonyori na lazima ikuwe na hiyo rangi.
A woman getting married wears a very elaborate and heavy beaded necklace. The beads come in different colors, carrying a symbolic meaning. For instance, red stands for blood or bravery, mostly worn by Morans, while white represents peace, purity, and health. Blue represents energy. Green symbolizes productivity or grazing land of the Maasai, and black represents people or endurance.
Hawezi fananisha green na orange. Kwa sababu hii sio Maasai color. Na hawezi fananisha hii green na yellow. Anajua hii green inafuata red na hii yellow inafuata blue. Utajua kitu imeshonwa na Maasai, utajua mtu kitu hajashonwa na Maasai.
Different Maasai clans Also use certain beads and color combinations to indicate their affiliation and geographical placement. The beadwork is entirely left for women. Mbambi says the custom forbids men for doing this work.
Wanaume wakae chini kushona, labda waende washone nywele yao porini. Maana wakiona wamesukwa nywele wanakaga, kuna ushanga wanawekaga hapa. Anaweza shonewa wakaenda kufungiana huko porini.
There are those beaded necklaces worn on special occasions like wedding to portray beauty of the bride.
Na hii masimbai. Hii ni masimbai melebishoi. Masai ni melebishoi. Sana sana hii inavaliwa wakati msichana anaolewa, lakini iwe refu sana. Lakini hii ya kuuza, watu wengine hawapendi refu. Hawa watu wa nguo hawapendi ile refu ya Kimasai kabisa. Anapenda hii fupi. Na ndio sasa tunashona, lakini mwanaume hafai hii.
A special ushanga known as usrim is worn by young girls, believed to prevent them from indulging promiscuous behaviors, and it is given to them by the elderly women in the homestead.
Hii hawezi vaa kwa sababu hii ni ya wasichana. Na sasa yeye anataka asae. Hii ni inazuia wasichana wasisae sana sana kwa mila ya Wamasai. Akiwa na hii sio rahisi hata abebe mimba. Lakini akishatoka kwa usichana amekuwa mama, hii haifai. Juu sasa anatakikana azae watoto.
Other than putting on usrim, a beaded necklace known as engene is also worn by the middle and married women for distinction from the rest.
Hii sana inavaliwa na wengi, lakini sana ni ya vijana. Hii. Lakini wamama saa ingine wakitaka wakati wanaimba wanaweza nyang'anya vijana, nao wanaimbia. Wanachezea juu ni refu. Naona kama hii msichana anavaa na anachezea naye. Mtoto wa kike msichana. Hii anaweza chezea naye, lakini kijana hawezi vaa hii na hawezi chezea hii.
Some beaded necklaces and bracelets have such symbolic significance that can never be sold. For example, the electriated belt, which a woman makes for her daughter-in-law when she has delivered her first baby, remains sacred.
Hii mshipi ni ya mama. Mama akijifungua anafunga hii mshipi. Hii ni ya kufunga wakati mama ni msasi kabisa. Hii inasaidia kufunga kwa tumbo isiende kuwa kubwa, na pia inashikilia mgongo sana. Sio rahisi usikie mama Masai anasema naumwa na mgongo akiwa msasi. Ndio anashikiliwa na hii kamba.
A person's beadwork reflects his or her position in life.
Utakujua msichana hajaolewa kwa sababu hana mashanga nyingi, ana kashanga kamoja tu hivi shingoni kadogo. Unaona sasa, anaweza kuwa na kama haka kamoja tu shingoni, kamoja tu akitembea, utajua msichana hajaolewa, ni kasichana tu anatembea. Lakini yule ameoleka utakuta ako na nyingi sana shingoni. Hii engene na engene ya engene ndo siangiki. Hii ni masiangiki wanafaa, siangiki kama hawa.
Inavaliwa na wakina?
Masiangiki.
Hao ni
hawa hii rika. Sio wa mama, sio wadogo, wasichana. Ni hii rika sasa. Siangiki. Siangiki. Siririm. Hii wa Masai inaitwa siririm. Hii wasichana ndio wanafaa wadogo. Kisha kuwa mama, huwezi vaa tena hii. Huwezi patikana kwenye kiuno yako hii kitu. Hiyo imekuwa ni msichana mdogo na warani. Hata marani akishatoa nywele hawezi vaa kiuno, hawezi weka tena kwa kiuno yake akishatolewa nywele, hata kama ni mrani.
The art of bead making is hereditary in this land. Ruth Matipe says the skill of bead making qualifies one for getting a husband, giving reasons why the bead art has survived for many centuries in this land.
Okay, traditionally, for a girl to get married, you should have been taught the beadwork by the women in the village. So one should be married when she knows how to bead. Yeah, so in case she goes to her own home, she can bead her own beads for beauty.
During traditional weddings, after tying the knot, The bride is handed a sacred wedding chain known as Monyorich. The chain will be worn the rest of her life.
Iko kitu inaitwa monyori. Naona huyu mama amevunja sheria. Hii kitu hii inafungiwagwa hapa. Inashikana na hii. Hii ndio pete. E monyorit. Hii ndio pete ya mwanamke ako na bwana yake. Bwana yake akikufa inatolewa hii. Anaondolewa. Sasa anajulikana ni mjane. Hiyo ndio tofauti ya hizi vitu.
So hiyo akishavalishwa haitolewi.
Siku ile anaenda kwa bwana yake, anaenda na hii ikiwa imening'inia hapa. Mpaka hapa. Roho ya roho ni kitu monyori ni ndio na monyori. Yeah, wewe monyorit.
So hiyo kitu hatoi kabisa kabisa.
Baada ya bwana yake bado yuko hai. Hawezi toa maana bwana yake yuko hai. Na akikutikana hana apigwa.
Aseme nani amemtoa?
Ametoa kwa nini na kwa nini ametoa yana monyori hivi? Hii huwezi toa. Na kama hajaolewa naona hii inashikilia hapa. Inashikilia hapa. Ndiye anatembea naye siku hiyo.
Hiyo ndio pete.
Hiyo ndio pete bwana yake.
Hii inaitwa olkiripa. Ni ya hapa, inavaliwa hapa wakati msichana anaolewa. Msichana anavaa hii kwa urembo siku ya kuolewa na siku za sherehe zingine. Kuolewa sana sana, lakini hata siku za sherehe zingine hizi tuseme kuolewa, kuwa na sherehe za kutahiri, watu wanavalia hizo.
Thanks to her grandma, who ensured Ruth is nurtured into a complete Maasai woman by impacting her with beadwork skills.
I was taught by my grandmother at the age of 10. So that is where I knew how to make some of them. But currently, they have been made in other ways. There are various patterns that have come, and the market changed, the market demand, it has changed a lot of patterns.
But for Mbambi, getting married outside the Maasai land forbids her from putting on a monyorich or the wedding ring.
Anatolewa. Unatoa kabisa.
Kimasai unaruhusiwa unaweza oleka tena bwana yake akikufa?
Lakini utafaa hii monyorich.
Ukioleka mara pili.
Huwezi valishwa mara mbili.
Kwa nini?
Kwa sababu ulikuwa umeshaolewa na bwana wako amekufa. Sasa wewe si ni mjane umeolewa tu. Wewe ni mjane umeolewa, huwezi olewa mara mbili na uwekwe hii. Na sio kila mmoja, si eti hii, unaona hii? Hii ni tofauti sana na hii. Huwezi chukua kama hii uwekwe kwa masikio. Ni tofauti. Hii ni aina nyingine na hii ni ghali sana. Ghali sana.
Wakati unaoleka nani anakuvalisha, nani anakupatia hiyo pete?
Hii si ni unavalishwa na wazazi wako, kumaanisha sasa unaenda kwa bwanako. Unawekwa alafu unaenda sasa naye, maana unaenda kwa bwanako. Na anazungushia shingo hivi.
Na wewe yako mbona uko nayo ama
Mimi sijararuliwa masikio. Yangu mimi nimeolewa na Kikuyu na ajui, kwa hivyo hata nipiga. Ni yako tu, bwanako akikufa ndio unatoa, unaacha ndani. Hufai tena. Huwezi toa upatie mwingine. Hii ni yako.
Si kama nguo mnaweza share?
Hapana. Hii hapana.
Despite being married into the foreign land of the Agikuyu, her blood is full of Maasai traceable customs.
Si mimi niko Masaini. Mimi nafuata sheria ya Masaini. Lakini mimi natii yeye kama mzee tu. Lakini sasa unajua zile vitu ambaye nataka mimi nikuwe nayo hajui. Kwa hivyo sina.
Other than making the beaded necklaces worn around the neck, waist and wrist, the passion for harnessing this treasured art extends to decorating the footwears like the sandals. The beads are also used to decorate the Maasai's traditional shields and clubs.
The decorated shields are used to express art and culture of the Maasai, conveying the status and honor of its owner. The clubs are highly codified and indicates complex lineage identification system and Maasai subgroups. Within those cultural rules, beadwork fashion changes all over the time. Each new generation develops a particular style, including certain materials, color placement, and symbols that unite and identify them. In the spirit of creative competition, the girlfriends of a new age set make new ornaments to ensure that their men outshines the previous age set.
It varies based on the region.
Okay.
Because there is, okay, the regions are so different. Because there is the Kaputiei region, there is the Irkeekonyokie region, the Ildamat region, the Lodokilani region, and the Matapato region, and there is the Irkisongo region. So they vary. When you try to look at their decorations, they vary. Because for Matapato, there are certain colors that they like, different from the Ildamat, different from the Irkisongo, and different from the rest.
Mbambi says the main challenge facing the Maasai beadwork is lack of market for their products, which has crippled the business that would have transformed their lives.
Sasa biashara iko aje?
Ai, saa hii hamna. Sasa hivi wewe vile umekaa hapa, umeona mtu kando na ule mama amekaa hapa na akaangalia angalia akashindwa. Hakuna biashara. Tumekuja kujua hii kitu, hii ushonaji yetu ni mzuri na ina pesa na inaweza saidia, lakini hakuna soko ambayo unaweza shona kitu mzuri uuze iwe msaada. Kama saa hii wamama wanategemea hizi kusomesha watoto, na saa hii masomo ni gharama. Hakuna kitu inasemekana shule ya bure, ni gharama sana, na mpaka ushone hii vitu upate mahali unauza vizuri usomeshe mtoto ni changamoto. Hakuna soko kabisa. Lakini kama tuna soko, tunashona vitu mzuri na inanunuliwa vizuri, tumekuja kujua hii kitu ni ya maana. Wazazi wetu walikuwa wanavaa ya kuremba, lakini tukaja kujua ni kitu ya maana ambayo inaweza kuwa ya msaada. Kama tungekuwa na soko tupate ushanga kwa bei mzuri. Ushanga hii original hii ya Masai iko maushanga nyingi sana. Iko plastic, sijui kama watu siku hizi wanatengeneza ushanga na plastic. Unaweka waya inajipasua yenyewe. Itakuwa mzuri. Serikali yetu yenyewe, serikali yetu inatupenda sana, lakini soko wameshindwa kupata. Maana kama wangepataga soko kweli tungeenda mbele, kwa sababu serikali haituchukii. Lakini sasa hawana soko. Wangetusaidia kwanza, watengenezee soko nyumba hapa kwa barabara ya lami, tutafute mahali, kwa sababu nafasi iko nyingi sana, tutengenezewe. Alafu hii vitu yetu wajaribu kuweka kwenye hizi ma internet hii ambayo wanaweka naonekana mbali, ili hata ule mzungu akikuja anajua nataka kuona hii vitu mahali nauzwa kabisa, anakuja kuona hii kitu original mahali nauzwa, utafaidika. Na waone hii kitu yetu ikiwa ni ya maana sana, wachukue ya maana, wasione tu kama ni kitu haina maana, chukuliwe ni kitu ya maana ambayo inaweza saidia. Juu hii ndio inasaidia wamama. Mama anashona hii, mama hawezi kimbizana na ng'ombe. Kimbizana na ng'ombe mara mbili mara tatu, mnagongana pale na wanaume, hiyo ng'ombe inaenda.
The rising cost of beads has also affected the pricing of bead products.
Saa hii changamoto kwanza, hii ushanga imekuwa ghali sana. Ushanga imekuwa ghali sana, na ndio saa hii inavaliwa na watu wengi, maana hata makabila yote wamependa, lakini ikawa ni ghali sana. Na hata tukitengeneza, inatengenezwa sasa kila mahali na inatengenezwa vibaya. Unakuta mtu badala atengeneze ile kitu vile inafaa itengenezwe iwe mzuri, anatengeneza vibaya, alafu anauza vibaya. Anauza tu na bei ya ovyo kwa sababu hajatengeneza vile inatakikana. Sasa nikimuuzia mtu anaona kama mimi namdanganya yeye, lakini sio kumdanganya, ni kwa sababu ni kushona kwa kasi, inakaa gharama.
Kama hii yenye umeshika, ukianza kushona itakuchukua siku ngapi?
Hata nachukua mpaka siku 4. Nachukua siku 4 nikishona, kwa sababu ni lazima nihakikishe nimelinganisha ushanga, lazima nihakikishe rangi nimeweka vizuri, Hata kama inakuja kununuliwa ya harusi, unajua watu wanaangalia vitu ya msichana ya harusi, inaangaliwa vizuri sana, na ndio ushone kitu mzuri lazima ichukue muda, lakini ukishona vibaya unaweza hata uza 100, kwa sababu nimeshona tu ovyo ovyo na nimefunga vibaya, kesho na katika ushanga inaanza kupasuka.
Kama hiyo inatoka sasa pesa ngapi?
Kama hii ni 3,000.
Matipe confirms the beadwork skill among the Maasai women will never fade away anytime soon, despite the steaming competition from the counterfeit products from China flooding the Kenyan market.
Maasais believe that their culture, okay, they found their ancestors when they were doing it. So they see if they leave it, it will be like a form of a curse. Yeah. So I don't see them leaving their culture any soon.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.